Baada ya watu kumwandama Fid Q huku mtandaoni kuhusiana na yeye kufanya amapiano, leo hii Madee bwana ameamua kumpiga kijembe fulani hivi, tena amemuhusisha na Roma. Of course ilianzia Twitter akaja kumalizia huko Instagram, ambapo Madee ametweet ya kwamba yaani anamwambia Roma kwamba kaka yako kachapa dude jana usiku, zile za kubinua mdomo na macho, bado wewe tu. Mimi niliwaambia mziki wenu utawapa shida mbele ya safari, mkataka kunipiga. Akacheka pale akammention Roma, kisha akasema nipeni maua yangu. Madee baada ya kuposti hivyo akamja tena kwenye caption akaandika ndio maana sitaki tena muziki wenyewe. Umeona akimention Roma na kuweka emoji nyingi sana za kucheka. Roma huyo huyo yeye ikabidi aje akasema ya kwamba mimi alivyoanzaga tu na Isha Mashauzi ile, hakika umenifaa, nikasema bas kaka mkubwa kakanyaga mlenda. Faridi hakutaka liwapili mpite ili bana, akaja pale chini akaandika watu wengine bwana, afu kama akaweka namna fulani kama ya kufyonza hivi, unaona kwamba kama haja yani walichokiandika ni kama hivyo, yani kama hajakielewa vile, kama na yeye amekiponda kwa namna moja ama nyingine. Lakini ukiangalia pia watu wengi huku chini wakaja wakawa wanacheka, wanashangaa kuona ya kwamba Fid Q anawezaje kuja kufanya collab na vitu vya namna hiyo. Ukifuatilia kwenye page ya Fid Q siku ya jana usiku aliposti video ambayo inamuonyesha yuko studio na Chino. Sasa kwenye picha ambayo alikuwa ameposti akiwa na Chino aliandika hivi: studio na Chino, beat aliyonisikilizisha ni kali sana ise. Mwana FA na Master J tunafanyaje sasa wakubwa? Umeona, na Chino utakumbuka alimuomba Madee aweze kufanya kitu, yani amshirikishe kwenye beat ya mapiano, kitu ambacho wengi walikuwa hawataki kumuona labda amshirikishe Fid Q kwenye beat ya mapiano, kitu ambacho watu wengi hawakutaka kukubali kumuona Fid Q akifanya mapiano, akiona kama ni muziki mwepesi. Sasa kwenye post hiyo ya usiku ambayo Fid Q aliposti na Chino, Master J alimjibu akamwambia safi buda, tumsupport kijana wetu. Huku Fid Q akimjibu akamwambia basi itabidi nirudi studio kesho kwa maana sikuwa na muda wa kukaa sana studio leo. Billnass naye akamjibu akamwambia nilikuwa na wanangu kina Fid, umeona akimtania. Lakini Mpoki akaja akasema pita na upepo wake, badilika na teknolojia, usiachwe nyuma, changanya kizazi Fid Q. Lakini Seba Maganga alikuja akasema nguo ya kuazima sina stiri umbile, ama akimuuliza swali. So mijadala imekuwa mingi sana kuhusiana na Fid Q kufanya collab na Chino na vitu vya namna hiyo, kitu ambacho kimepelekea hadi wasanii wenzake au wamekuwa wakiandika, wakiposti au wakionyesha kuna namna fulani hivi. Of course kuna story ambayo nimefanya na Chino, endelea kuifuatilia hapo kwenye YouTube yetu utaiona, andika Chino, utamsikia akizungumza kuelezea jinsi ambavyo ameweza kuingia studio na Fid Q na mipango ya kufanya collab ya pamoja ama kumsikia Fid Q kwenye beat ya mapiano.
Ngosha mwana wane, ngosha mwana wane. Ngosha mwana wane, ngosha mwana wane. Ngosha. Woza. Bana, dundo sio mchezo hili.
Bro, dundo ndo hilo bwana.
Yaani unajua madundo kama haya mimi waga hata sio lazima niandike, haya napiga ma freestyle tu alafu na yani kitu kinakuwa kitu yani.
Unaona siku zote nakusumbua bro. Yeah, bro.
Dundo kali sana.
We got it, we got it, we got it.
We got it! Dida, Dida, Dida! We got it! What the hell? Sasa brother, maliza na tumalize basi kabisa brother.
Noma sana. Tumalize?
Tumalize tu kabisa.
Yaani tumalize nini?
Tumalize kabisa tu vocal.
Yaani tutie voko leo?
Bro.
Niko juu juu, kuna mishefani zinasumbua hapa. Fanya kitu kimoja. Niacheni nikajadiliane na mahakama yangu ya kichwa. Alafu nitarudi. Lakini nitawazingatia dundo kali.
Sio mbaya. Sio mbaya bro.
Nitawazingatia, au sio?
Sio mbaya bro.
Bana love mwanangu. Yes. Kilo safi.
Shukrani sana.
Yeah.
Shukrani.
Chino wana mani.
We bless, we bless, we bless.
Unakana ngosha mwana wani, ngosha mwana wani.